Taimba hapa Yesu sitausahau uchungu wako kubwa ulipotea Getsemani usiku peke yako. Kwa ajili ya kukaribisha neno. E Yesu, sitausahau uchungu wako kubwa ulipoteswa Getsemani usiku peke yako. Mateso, mateso ulio yaona uchungu na machozi usiku ule Getsemani, siyasahau iyo mateso, mateso ulio yaona uchungu na machozi usiku ule Getsemani, siyasahau kamwe. Naona wewe Getsemani ulivyoteswa huko kwa ajili ya makosa yangu na kuitoa damu. Mateso, mateso ulio yaona uchungu na machozi usiku ule Getsemani, siyasahau kamwe. Huzuni nyingi uliona katika teso lako ulipoachwa peke yako na wanafunzi wako. Mateso, mateso ulio yaona uchungu na machozi usiku ule Getsemani, siyasahau kamwe. Na ukiona roho yangu haina pendo kwako, uniongoze Getsemani, nione teso lako. Mateso, mateso ulio yaona uchungu na machozi usiku ule Getsemani, siyasahau kamwe. Mateso, mateso uliyoyaona uchungu na machozi usiku ule Getsemani, siyasahau kamwe. Tusimame tusome neno.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Sura ya 5 Wakorintho wa kwanza aya ya kwanza. Yakini habari imeenea kuwa samahani, tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Tunakwenda hapa okay. Hapa katika nikiwapo katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge nzima? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo. Amen. Tunaomba. Baba mpenzi, Mungu wetu Yesu Kristo, mioyo yetu inakauka Bwana jioni ya leo. Tunahitaji Yesu Kristo maji ya uzima ipate kuwa roho ili tukaweze kupata uhai mpya tena kutoka kwako Bwana. Sisi ni kama mbegu Bwana ambayo inapokwenda kwenye ardhi inakufa na kuoza Bwana, lakini uhai ukiwa ndani ya hiyo mbegu Baba, tena inachipuka Bwana. Yesu Kristo, tusaidie jioni ya leo, neno lako ambalo ni mbegu Bwana ikaweze kupata nafasi katika mioyo yetu. Tuhifadhi hili neno Bwana, kwa sababu ndio akiba, kwa sababu ndio uzima wa milele Bwana. O Yesu, tusaidie Baba yetu. Baba, ubariki usomi wa neno. Tunakushukuru tena kwa kukusanyika mahali hapa, kwa kutupa hii nafasi Baba ya kipekee. Baba, tusaidie. Baba, asante kwa sababu neema ya ajabu ambayo umetutumia kwa wakati wa jioni, ujumbe wa wakati Bwana, na mjumbe jinsi alivyokuwa mwaminifu katika neno lako. Nifanye kuwa mwaminifu Bwana. Baba, nisiongeze wala kupunguza, wala nisinene kulingana na akili yangu, bali ninene yale ambayo tayari umenena kupitia mjumbe Bwana. Tunakemea mawazo yote ya kishetani, mawazo yote ya kibinadamu yaweze kuwa ya uongo, yasinene hapa kwenye mimbari ya Malaki 4. Lakini wewe Roho Mtakatifu, hivyo asema Bwana, akinena na watu wako. Kwa jina Yesu Kristo tukialika uwepo wako Baba, tukiamini kwamba utakuwa mwanzo kama Alfa na mwisho kama Omega kwa ajili ya ibada ya leo. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba, amen. Wasalimieni jioni ya leo na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Yesu Kristo kwa ulinzi wake ambao ametulinda hadi kupata hii nafasi tena jioni ya leo. Jambo la heri na baraka kwa mbele zake. Nafikiri jana tulikwenda kuweka utangulizi wa somo yetu jinsi gani ya kutengeneza dhambi ya uzinzi. Ni kama tu mwendeleo wa somo ambalo tulikuwa nalo la ndoa na talaka, kwa sababu haliwezi likaisha, linaendelea, lakini tunafupisha fupisha tukisema ama tukionyesha sehemu ya kidogo kidogo kila ambacho Mungu anakwenda kutuongoza kipi cha kusema mbele za watu wake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kutupa kwanza hii nafasi. Pia Na kwa ajili ya neno lake ambalo tunaendelea kulisikia siku kwa siku, kwa sababu tunaposikia hili neno ndipo tunakwenda kupata Roho Mtakatifu, ndapo hili neno tunalihifadhi na kulifanyia kazi. Bwana tusaidie sana. Roho Mtakatifu ana njia nyingi za kuwapa watu Roho Mtakatifu. Kuna ambaye anaweza kupata Roho Mtakatifu kupitia kuwekea mikono. Nakuja. Ngoja ni stop. Tutafungua ujumbe hapa. Ngoja jamaa alikuja kusumbua sumbua hapa. Dogo replay. Tunasoma kwa nini sisi si madhehebu. Branham anasema hivi. Jana tulikwenda kuona habari za Timotheo alivyoongelea kuhusu roho za wakati wa mwisho na watu jinsi watakavyokuwa na hali ya watu itakavyokuwa katika siku za mwisho, na ndivyo ilivyo leo, unabii huo unatimia. Tunasoma hapa 199, kwa nini sisi madhehebu, ya tarehe 27 mwezi wa 9 58. Na jana nabii alituambia habari za Danieli wakati tuliposoma maagizo ya Gabrieli kwa Danieli, akasema kwamba Danieli alitoka kwao Yerusalemu ama Israeli kwenda uhamishoni Babiloni akiwa na miaka 12 kwenda 14, hadi alipogeuka akawa mzee kule, akatoka kule Babiloni miaka 70. Yaani alitoka kule tayari ashakuwa mtu mzima mzee. Bwana tusaidie sana. Na nabii akatuambia kwamba kule alikokwenda alienda hapakuwepo na kusanyiko la Uyahudi, hapakuwepo na chochote, hakuna hata kuimba nyimbo za Kikristo, kwa sababu kule ilikuwa ni masharti. Ni kama hivi tuseme leo wewe utoke hapa uende nchi za Waarabu, wao kule ni Waislamu tu, wanaamini wao Muhammad. Sasa wewe ndio upeleke habari za Kristo kule. Tunachukua mfano kama leo, unasikia vizuri? Ndio gisi walivyokuwa kipindi kile. Ama tuchukue leo, kwa sababu Urusi hawakuwagi wanakubali vya makanisa tena, washapiga embargo, hakuna vya kanisa kule. Kuona Wakatolika gisi waliendaga kipindi kile cha nyuma, wakaenda kuwapora mali zao zote, kwa kuwadanganya eti kwamba ndugu yako akifa wanamfanyia maombi anatoka purgatorio, ama anatoka jehanamu wanamuweka purgatorio. Nabii akasema kwanza hata neno ila purgatorio kwenye Biblia haikuagi yeko. Yaani ni vitu vya kubuni vya uongo tu, shetani anawadanganya ili tena aje adanganye watu. Sasa ndo utoke hapo upeleke habari za Kristo kule, ama ndo ukatengeneze kanisa kule na uwe unafanya ibada kule, utakufa, watakuua. Ndio ilikuwa kipindi cha Danieli, haikukuwa mza. Ndio maana nisema ni kama vile ilivyo Marekani leo, uje na visheria vyako ambavyo Marekani nakatala, watakufuatilia. Tunasikia vizuri? Na wakati labda ni neno hivyo, lakini kwa sababu kwenye umeenda wataki vile, inakuwa ni na ndio maana wakati walipoona Yeye Danieli alipokuwa anaomba dirisha, kuna siku alikuwa anaomba dirisha ilikuwa wazi, wale wa Babiloni ambao walikuwa kule wakamuona na Danieli alikuwa anafanya ibada nyumba yake. Unasikia vizuri? Wakaenda mchongea kwa mfalme. Na ilikuwa ni embargo, ilikuwa ni marufuku kufanya ibada tofauti na Mungu wa kigeni. Lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu, alisimamia neno. Branham akasema hebu tulinganishe ile picha ya zamani na leo. Hapa 195, kwani si madhehebu, nabii anasema hivi. Tuko kwenye hii swala ya kuweza kujua namna gani ya kutengeneza uzinzi, kwa sababu wengi leo wanavijua lakini wanapuuzia. Yaani kila dhambi iko na njia yake ya kutengeneza. Unasikia vizuri? Kila dhambi ambayo utakwenda kuifanya ama kosa iko na njia ya kutengeneza. Naona kwa sababu watu walikuwa tulikuwa hatujafunzwa vizuri, unakuta swala la mtu na mtu ama ndugu na ndugu hawakuelewana, unakuta wakienda kanisani ndo wanaenda tengeneza. Wakiona kama kaoncho katakuwa kanaingia mkanisa, watu ambao wanaguswa moyo baada ya kusikia mahubiri, unaona mtu anasimama anaenda kutengeneza, Mungu anisamee hivi na vile prrr. Mwingine anasikia pale kama mlivyosikia dada alivyosema hapo, ni kweli kabisa, na mimi nasimama hapa nataka nitengeneze. Hiyo ni bongo. Tunasikia vizuri? Hiyo haiko matengenezo. Yaani uliona kama vile unataka utengeneze kwa sababu fulani ameshasema. Ni kama vile utaona kama vile amekushitaki mbele za wandugu na wadada. Kwa hiyo kila kosa na dhambi iko na njia yake ya kutengeneza. Sio kila kitu utakuya mkanisa na kutengeneza brrr. Kila ambacho kinahusika na kusanyiko lazima utengeneze, na hautaenda kuvisema tofauti na kanisani. Kuna yale makosa ambayo uko nafanya wewe ya mtu na mtu, na yale ambayo unawaza wewe peke, na yale ambayo unafanya hadharani. Mimi kwa mfano wanikute niko mfereji, niko hoi na pombe huko, wananilogota huko mabarabara huko, sitakuwa ni aibu. Lazima hiyo utengeneze hadharani. Tunasikia vizuri? Ndio unakuta kwa mfano walinikuta mfereji kule, unakuta redio za hapa kwetu Syracuse zinatangaza eti sehemu fulani palikutwa na mtu fulani analala mfereji, alikuwa hoi na pombe. Si kwa mfano wanatangaza hivyo. Ile vile ukiwa unakuja hauwezi ukaingia kanisani kama hujaitengeneza hivi. Pastor, angalia huko. Kwa sababu ulifanya nini? Umezalilisha ama umechafua kusanyiko la Mungu na neno la Mungu. Lazima utengeneze hadharani. Kwa hiyo kila dhambi iko na njia yake ya kutengeneza. Nabii anasema 195, kwa nini sisi madhehebu? Sasa tunaweza kuambia ni kwa nini tunakula ushirika. Tukwambie kwa nini tunaadhimisha kutawaza miguu. Kwa nini hatuwaruhusu washiriki wale kama tunajua wao wako katika dhambi. Unasikia huko? Yaani ndugu na dada, tukijua kama kuna kosa, kuna jambo ambalo haliendi baina ya mme na mke, ndugu na ndugu, ndugu na dada, dada na dada, mchungaji na washemasi, mchungaji na wazee, mashemasi kwa washemasi, wazamini kwa wazamini, kama kuna kitu ambacho hakiende vizuri, hawapaswi kukula ushirika, hawawazi kuoshana miguu. Unasikia vizuri? Branham huyu. Tukisikia kuna washiriki ambao wana dhambi, wanaishi katika dhambi, kwa nini hatuwaruhusu washiriki wale kama tunajua wao wako katika dhambi? Na hiyo ndio sababu majuma haya mawili ama matatu nimekuwa nikienda kutoka kwa mshiriki mmoja hadi kwa mwingine, ambapo mmekuwa na makelele yenu madogo madogo hapa pia, nikizunguka mmoja angezungumza na mwingine. Unasikia huko? Mkanisa hii moja wapi? Maskani ya Branham.
Ilifikia hatua kwamba wandugu na wadada hawasemeshani mukanisa, na Branham iko Mungu katika mwili iko emo. Sasa kama hivi haiko mara ngapi hiyo sasa? Tunasikia vizuri? Zambi inaweza ikasababisha wewe usikule meza ya Bwana. Na ukikula na wewe unajua kwamba uko na dosari, unakula hukumu. Branham alikuwa anaenda anatembelea manyumba za wandugu. Je, muko sawa? Lakini leo mameza ya Bwana yanafanyika yani kiolela ya ujuaji ya kielimu. Unaona mchungaji aelewani na shemasi wanaenda kula meza ya Bwana. Shemasi aelewani na asosie wanaenda kula meza ya Bwana na wanaoshana miguu. Wanafiki. Wanafiki wakubwa. Eti walikuwa na mambo madogo madogo hapa hata kufikia kutokuwa na semeshana. Shida. Kanisa hii moja. Sikia. Nikizunguka mmoja angezungumza na mwingine. Wanapitana barabarani na kugeuza kichwa chao. Oneni aibu ambao mmekunywa kikombe kilichobarikiwa cha Mungu hapa hapa madhabahuni hapa, na kuwafanya ninyi ndugu na dada na hao wengine kuchukua simu na kusengenyana ninyi kwa nyinyi. Hufai kuitwa Mkristo ukiwa namna hiyo. Kweli, acheni hizo simu. Kama huwezi kunena mema juu ya mtu fulani, usizungumze kabisa. Kumbuka Mungu atakuwajibisha. Mradi tu roho wa aina hiyo yumo ndani yako, unajua hauko sawa na Mungu. Na kama ujisikii dot, dot. Tunasikia vizuri? Walikuwa wanapishana hivi na simu ambazo zilikuwa zinapigwa zikuanza leo. Unajua ule frere alifanya hivi hivi na vile, haiko Mkristo, mpagani ule hivi na vile. Ni kosa. Tunasikia vizuri? Ni kosa. Na ndio maana inapaswa tuwe watakatifu. Na kama inafikia watu kusema hivyo ni baada ya kuona yule mtu hakuwa aishi neno vizuri, ndio unakuta watu wanasema, lakini hata kusema nako vile ni kosa, kwa sababu sio neno. Kama mtu amekosea, mwendee mkapatane. Kama huwezi kupatana naye, mchukue mtu mwingine. Si ajabu Mungu hawezi kuliadibisha kanisa lake, maana amfanyi jambo hilo sawa. Badala ya kwenda kwenye simu na kuzungumza huyu mambo yaliyotukia na vikundi vidogo vidogo vya kujitenga na kadhalika, hapa namna hiyo. Badala ya kufanya jambo hilo, kwa nini msifanye yale Biblia isemayo? Kama ndugu fulani amegalifika katika kosa fulani, mwendee uone kama uwezi kupatana naye. Vema, sasa alinifanya, sijali alifanya nini, mwendee hata hivyo. Haikusema yeye akujie, wewe mwendee kama amekosea. Unasema vema, yeye alikuwa makosani, alipaswa kunijia. Hivyo sivyo Biblia ilivyosema. Biblia ilisema wewe umwendee kama amekosea, mwendee. Nabii, tunasikia vizuri? Mimi nikikukosea, mimi ambaye nimekukosea mimi, sio lazima nije nikuombe msamaha. Lakini wewe ambao umeona kwamba nimekukosea wewe ndo utakuja kuniomba msamaha, kwa sababu kile ambacho nimekufanyia kibaya wewe kimekupeleka mbali. Lakini mimi ambaye nimekukosea ndo nilikuwa ninapaswa nije nikuombe msamaha, kwa sababu nilikupeleka mbali, nilikufanyia jambo ambalo si la kweli. Lakini kama mie pepo wa shetani amenishika kwa kiburi, Wewe ambao umekwazika kwa ajili ya kile ambacho nimekufanyia, unapaswa kuja kuniomba msamaha. Tunasikia vizuri? Hii ambayo inasemwa hapa nabii ni ya Mathayo 18. Mathayo 18. Tunasikia vizuri? Hii ni formule ya kusanyiko la mahali. Tunasikia vizuri? Na ndio maana nabii alianza kusema hapo wakati walipokuwa wanaongelea kuhusu vya ushirika vya meza ya Bwana. Vurugu zilikuja zikaingia mu Branham Tabernacle, wandugu na wandugu hawaelewani. Ni kuhusu mahali, kanisa la mahali pale kwenye mnakulia chakula kimoja cha kiroho, inasababisha mnaanza pishana bila kusalimiana. Unasikia vizuri? Tulifika siku moja kule hapa, huyu frere alipokuwa na nani na harusi yake hapa. Frere kwa anipita hivi hakuna kunisalimia. Hii hapa. Na wasingesalimiana. Branham anasema oneni aibu. Salamu hivi hakuna. Pale niliona kwa frere pale. Nikasema ndo nini? Kiburi na muua. Sasa hii Mathayo 18 hii ni habari za kusanyiko la mahali. Kwa sababu kama hivi niseme. Kwa mfano mimi namuonya frere mwenye iko mbali na mimi. Anakatala venye ninamwambia. Je, nitamuita mwingine nani wa kumsaisha? Kwa sababu ilisema hapo kwamba ndugu yako akikosea na kama amekataa ule msamaha, mpeleke, mchukue mtu mwingine wa pili. Mimi nitampeleka nani? Na kama akikataa ule mwingine wa pili, mie mwenye niko huko wa Marekani na mwingine kwa Afrika, ndo tutamtenga. Neno inasema hivyo. Kwa hiyo inabidi tusitiwe, tuweke mahali panapotakiwa neno la Mungu. Hii hapa ni habari za kusanyiko la mahali. Lakini mie nikiona ndugu wa mbali anakosea, mie nitamwambia, nitamwandikia ama nitampigia simu, namwambia Fred, kenye ulifanya pale haiko neno, neno haijasema vile. Akikatala basi sitatafuta mwingine, kwa sababu kwenye anakusanyikia na mie kwenye niko nakusanyikia ni makusanyiko mawili tofauti. Unasikia vizuri? Sitasema kwamba nimwambie mzee wake, hapana. Ndio ile ambayo naambia kwambia, ukiona ndugu wako amekosea, wewe uende umwambie, lakini usimwambie mtu mwingine wa pili. Tunasikia vizuri? Ile kosa yake yenye alifanya usiambie mtu wa pili. Wewe, lakini wewe ambao uliona ile kosa mwambie pale pale. Akikataa wewe unaacha, utafanyaje? Utamlazimisha? Kwa sababu hautatafuta mtu wa pili amuonye, watatu, hapana. Kwa sababu akikataa watu wawili watatu, swala inapelekwa kanisani. Sasa wewe unapeleka swala lake kanisani. Je, ni muamini wenu? Je, unaenda ipeleka kwa kanisa yao? Je, wewe unakusanyikia pale? Hapana. Kwa hiyo hii ni swala ambayo inahusika na ndio maana tuliposoma Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Ni ndugu ambaye alikuwa anaishi mkanisa moja kule Korinto, ambaye alikuwa anaishi na mke wa kambo, na mke wa baba yake, yani mama yake wa kambo. Unasikia vizuri? Ndio Paulo akaamuru huyo atengwe huyo. Ndio anaongelea hii habari za hapa kwenye kwa nini si madhehebu. Branham alisema alitengeneza yule ndugu, akatengeneza. Alitengenezea wapi? Mukanisa. Tunasikia vizuri? Wewe ambacho hadi Paulo aishasema hivyo, aishaandikia watu mukanisa, unaona ishajulikana. Tuko pamoja. Haya yote inaongelewa hapo, tuko huko.
Tuko pamoja. Kwa hiyo ndo kila ambacho tunakwenda kukiona hapa, namna gani ya kuweza kuweka mambo sawa, jambo fulani linapoenda mrama, kama aliende vizuri kulingana na neno la nabii, na wakati gani ambavyo tunapaswa kufanya mambo hayo ambayo yanaruhusiwa na neno. Branham anasema hivi, ngoja nisome hapa kwenye kung'ang'ania. Kung'ang'ania, nabii anasema hivi, ndo tunaingia hapa sasa kwenye somo kung'ang'ania. Hii ni kwa hapa tuisome hii. Kuna kitu kizuri ambacho nabii anaongelea hapa. Nitafute huko kung'ang'ania ya tarehe 18 mwezi wa pili 62. Branham anasema hivi 240 na 241. Kung'ang'ania tarehe 18. Nabii anasema hivi: sasa yeye aliweka kanisani, kuliweka kanisa sambamba na neno. Kitu gani? Branham anasema Mungu Yesu Kristo aliweka kanisani. Hizi ni jumbe ambazo tutazisema hadi pumzi ya mwisho, kwa sababu shetani anajiinfiltre ndani ya wandugu kwa ajili ya kuvunja haya maandiko ambayo Mungu mwenyewe alinena kupitia nabii wake Paulo, na nabii akaja kuinterprete pale pale. Mungu ndiye aliyeweka huduma tano za Waefeso 4. Tunasikia vizuri? Mungu aliziweka kanisani katika mwili wa siri wa Yesu Kristo. Mungu ndo aliweka hizi huduma, haziko za Branham. Tunasikia vizuri? Branham hajapana huduma, hakupatia mtu yeyote huduma. Tunasikia vizuri?
Branham, unarudilia tena, nabii huyu hapo, hakuna ambaye alimpa huduma ya kuhubiri kama ninavyohubiri hapa. Yeye hakunipa huduma. Tunasikia vizuri. Mwenye alitoa huduma kanisani ni Yesu mwenyewe, naye alitoa wengine kama mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na waalimu, kwa kusudi moja, kufanya nini? Kukamilisha watakatifu ili wafikie kuwa na kimo kikamilifu cha imani kamilifu cha nani? Cha Kristo. Tunasikia vizuri. La stature d'un homme parfait inatokana na hizi huduma tano ambazo Mungu aliziweka kanisani katika mwili wake, na Branham naye yuko miongoni mwa hizi huduma tano. Batu leo banachanganya eti Branham n'est pas Ephésiens 4. C'est faux. Ni makosa. Branham ni wa Efeso 4. Tunasikia vizuri. Zile huduma tano hamuko nabii. Sasa ule nabii ambaye anasemwa ni nani? Ni huyu wa kulota? Eh? Huyu nabii ambaye anaongelewa kwenye Waefeso 4 ni nabii mkuu. Ni nabii, ndio maana Branham anafafanua anasema kwamba katika swala ya nabii kuko aina hizi mbili. Kuna ambaye iko na karama, huyo ndo anachunguzwa. Lakini mwingine ambaye anazaliwa anakuwa ni nabii, ana huduma ya nabii, huyo hakuagi anachunguzwa. Ndio maana akasema, akatoa mfano, usingeona mtu ambaye alikuwa anasimama mbele ya Isaya kuanza kumsahihisha. Eti wewe Isaya, kwa nini ulisema sema bikira atachukua mimba? Tuambie inakuaje kwaje? Hakuna ambaye alisimama vile, kwa sababu alijua kwamba nabii anapozaliwa kuwa nabii, yeye tayari ni kinywa cha Mungu. Unasikia vizuri? Branham akatufundisha kwenye ile avertissement puis jugement. Akasema kwamba yeye nabii, Mungu anafananisha nabii kama tai. Akasema kwamba hizi zote huduma ni huduma zote za Kristo na wote wako sawasawa, lakini kwa unabii ama kwa nabii mwenyewe Mungu ndo anakuaga na mprivilege, anampa ka kitu kingine ambako kako juu ya wenzake, ambako kako juu ya wainjilisti, ya mitume, tunasikia vizuri, ya walimu na kadhalika. Mungu anamuinua kwa sababu yeye ndo anajiliwa na neno, lakini yeye iko katika vile vidole vitano vya nani? Vya Yesu. Tunasikia vizuri, vidole vitano, nyota tano. Yesu anaitwa kwamba ni amri jeshi wa nyota ngapi? Tano. Branham anasema zile nyota tano ni huduma tano za Waefeso 4. Branham anaisema mu la plus grande bataille jamais livrée, vita vikuu ambavyo havijawahi kupigana. Branham anasema hivi, le général à 5 étoiles, zile 5 étoiles, zile nyota tano, anasema kwamba ni huduma za Waefeso 4. Sasa wewe unakuja kuniambia zitoke kwa namna gani? Hakuna priorite ya kusikiliza kanda mukanisa. Hiyo ni mawazo ya kishetani. Ukisikia mtu anakuambia priorite ya mukanisa ni kusikiliza kwanza kanda, ni shetani. Ukisikia mwenye anasema vile, iko shetani. Sijui, sijali iko nani, anatumikishwa na shetani. Tunasikia vizuri? Branham hakusema hivyo kwamba priorite ya kwanza ni kusikiliza, hakusema vile. Sikia Branham anavyosema priorite ya kwanza. Tuko kudanganya hapo ya bongo bongo. 240 hapo kuna kung'ang'anie, tunaendelea hapo hadi 241. Sikia. Sasa yeye aliweka kanisani, kuliweka kanisa sambamba na neno. Kwa hiyo kanisa liwezi kuwa kimstari wa neno kama hizi huduma tano hazipo mkanisa, kwenye ule mwili wa Kristo. Tunasikia vizuri? Aliweka hizi huduma, yeye aliweka kanisani, kuliweka kanisa sambamba na neno. Kitu gani? Mitume, manabii, walimu, wachungaji.
Wainjilisti, ofisi za kanisa, ofisi za kanisa, mitume, l'ordre le plus élevé, apostola. Wa kwanza hapa mitume. Pili, Branham anataja manabii. Eti Branham haiko Efesie 4. Ni nani sasa? Ihi. Wewe unajua kufundisha hivyo? Wachungaji, walimu, le docteur. Hawa lazima wawe kana, ndio maana unakuta kwa sababu watu wanakosa Roho Mtakatifu, wanakataa wachungaji ama walimu wasiwafundishe neno. Ndio maana wanaboronga boronga, wako mbele wako nyuma, kisha wainjilisti. Hauwezi hili neno hii, hauwezi kuendelea na hili neno ukikosa mwalimu wa kukufundisha. Tunasikia vizuri? Haikuanzia leo, tangu zamani. Sikia maandiko. Yoshua alikuwa, sikia inavyosema, mwanafunzi wa nani? Wa Musa. Hatujaenda hata kwa Baruku, kama Baruku. Baruku naye alikuwa mwanafunzi. Timotheo alikuwa mwanafunzi. Kitabu cha Yoshua hapo inasema hivi. Mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Biblia hii. Tunasikia vizuri? Hakuwa mwanafunzi huyu. Hii ujumbe hii, huu ujumbe ambao tunahubiri hapa, mkikosa walimu, mkikosa wanafunzi ambao wamefundishwa na Branham, yaani kanisa yako inakufa. Hiyo haiko kanisa ya kushiriki hemo. Katika kila wakati Mungu anapoinua nabii mkuu, lazima awe na wasaidizi ambao watakuwa wamefundishwa vizuri na kwa uaminifu, ambao watawaambia watu neno la Mungu. Unasikia vizuri? Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa nani? Wa Musa. Mimi ni mtumishi wa Branham, ni msaidizi wa Branham. Tunasikia vizuri? Yeye ni mtumishi wa Mungu kwa sababu neno la Mungu linamjia yeye. Kisha mie ninashota, ninachukua neno, sitachukua moja kwa moja kwa Mungu kwa sababu mie na Mungu hatuonani. Tunasikia vizuri? Yaani mimi nikisema kwamba niko na Mungu ni kuchukua yale ambayo Branham amesema, kwa sababu ndio yenye alipokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunasikia vizuri? Na ndo naileta wapi? Kanisani. Tunasikia vizuri? Jambo cha ule pastor, yaani maonction yanatofautiana. Kuko onction supreme ambaye ni Mungu mwenyewe, nguzo ya moto. Hii nguzo ya moto hii anaigeuza yeye Mungu mwenyewe, anaichukua, anaiweka sous forme ya neno, anaiweka na inspire mtumishi wake nabii. Inakuwa ni onction nyingine. Tunasikia vizuri? Inakuwa ni onction nyingine. Mungu analeta neno kwa Branham. Branham sasa anapohubiri lile neno ambalo anapohubiri linakwenda linafunza watu. Watu wanafunzwa, wanaishi yale maneno na wenyewe wanakuwa na huduma za kuhubiri. Sasa zile huduma ambazo wale watu watakuwa nazo sio Branham ambaye anawapa, bali ni lile neno. Tunasikia vizuri? Lile neno ambalo Branham analitoa ndo linakwenda kuactive kilicho ndani ya kila mtu ambaye Mungu aliweka karama ya kuhudumia watu. Na ndio maana Branham hajampa mtu yeyote huduma. Tunasikia vizuri? Narudilia tena, Branham hajampa mtu yeyote huduma.
Huduma ambazo zote sisi tunazifanya ni za Mungu, sio za Branham. Lakini kama tunafikia kumnukuu Branham ni kwa sababu yeye ule supreme, l'ordre supreme, yeye ambaye ni mkuu kuliko wote, ndiye alisema kwamba ukitaka kunitumikia fuata kile ambacho mtumishi wangu alikinena Branham. Na ndio maana sasa tunakuwa sasa watumishi wa nani? Wa Branham. Lakini yeye anakuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu ambaye ni neno linamjaa nabii, nabii sasa akinena linakwenda kwa watu wengine. Na lile neno sio la nabii, ni la Mungu. Mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti, ofisi za kanisa. Sikia Branham. Waliotumwa na Mungu, sio walioitwa na mwanadamu. Ndio shida ambayo tuko nayo leo. Tuko na wengi baramasi barapanda hapa kumibari wa kuitwa na Mungu ni wanadamu, na ndio maana wanafelisha kanisa la Mungu linakwenda mrama, mambo hayaendi vizuri. Watu wanafikiri ile kuimbaimba na majasho jasho, hata wale wanaimbaimba, hata wale, hata wale, wanafikiri kwamba ndio Mungu yuko pale. Kumbe tayari Branham akasema ukifasiri neno la huyu mjumbe vibaya na kulishakia, wewe na Mungu separation eternelle, ni kifo. Hizi huduma zitaendelea hadi kuja kwake kutakapotimia, hadi kwenye unyakuo. Huduma tano za Waefeso 4 zitaendelea kufanya kazi. Oh, hapana, mnaanza changanya hivi na vile. Wamoja wanaanza hubiri eti Branham ndio Mungu, wengine wanasema kuoa wanawake wengi ni neno. Tunaona wanachanganya watu bongo. Pali hakuwezi kuwa kitu feki, hakuwezi kuwa pastere muongo, hapawezi kuwa na mchungaji muongo kama hakuna wa kweli, kwa sababu kile kitu cha uongo kinakopi kwa kitu ambacho kiko kweli. Hakuwezi kuwa nabii wa uongo kama hakuna wa kweli. Sasa itakuwa imetoka wapi? Wewe ulijuaje kama ni wa uongo? Si kwa sababu alikuwa na mtu wa kweli. Kwa hiyo kama kuna kuwa wachungaji na wahubiri ambao wanahubiri vya uongo, wanatoa vyenye ambavyo havitokani na Branham, lazima patakuwepo na ambao watakaosema neno la kweli. Ofisi za kanisa waliotumwa na hawa ni Mungu ndo aliwaweka, sio walioitwa na mwanadamu. Watu waliotumwa na Mungu, waliovuviwa kuliweka kanisa sawa. Jabu kabisa Yesu. Kanisa la Mungu linakaa muordre kupitia huduma za Waefeso 4. Hao Waefeso 4 hawa wakiwa wamefundishwa vizuri, wakiwa na Roho Mtakatifu, watanukuu source ya leo ambaye ni Branham. Chemchemi ya uzima leo ni Branham. Wanachukua neno ambalo Mungu aliliweka ndani ya moyo wa huyu mzee, kisha wanawaambia watu wao hawataongeza wala kupunguza. Lazima hao wahudumu wawepo, ni lazima. Kama sivyo, Mungu Yesu Kristo alinena uongo, na Mungu hajawahi kusema uongo. Branham anasema kazi ya hizi huduma hizi za Waefeso ni kuweka kanisa sawa. Wanaweka kanisa sawa kulingana na kile ambacho Branham amesema. So wewe mhubiri wa kawaida, wewe ambao unatuletea mahistoria yako ya uongo uongo hapo, eti tunawatakiwa tuwapatie kwanza priorite ya kwanza wasikilize kanda. Ni uongo wa shetani. C'est le diable déguisé, le diable incarné, Satan. Sio walioitwa na mwanadamu, sio walioitwa na mwanadamu. Watu waliotumwa na Mungu, waliovuviwa kuliweka kanisa sawa, muordre. Waefeso 4 wako hapo kwa kuweka kanisa muordre. Na hii Waefeso 4 ni mwili wa kisiri wa Kristo ambao unafanya kazi ulimwenguni mzima.
Sasa ni kitu gani? Karama za Roho kanisani. Unasikia Branham anavyosema. Hizi huduma ni karama, ni karama. Hizi huduma watu wanasema tofauti ya karama na zote ni karama, ni zawadi. Karama ni zawadi. Ce sont les dons, les dons de Dieu, les dons divins. Branham anasema ni karama za kiroho, les dons divins, les dons spirituels. Kwa maneno mengine Branham ndo anazita. Ce sont les dons spirituels. Hizi huduma tano za Waefeso 4 ni karama za kiroho ambazo Mungu aliziweka, amezawadia kanisa. Karama, nabii anauliza ni kitu gani hizo huduma hizo ambazo zinakuja kufanya kazi kanisa ni kitu gani? Branham anasema karama za Roho kanisani. Sio kundi la ushupavu, bali kweli ni karama za Roho kanisani. Ndio kitu tuko nazo leo, wa mingi, watu wengi. Hao wote ambao wanalialia kanda wote ni karama za ushupavu, huduma za kishupavu ambazo zitokani na Mungu. Sio kundi la shupavu, si wanaweka makundi, haiko makundi. Naona wanasikiliza kana hivi na wewe, wanakata kanisa pafu, wanaenda weka kakundi, kundi la washupavu. Branham ndo anasema sio kundi. Hizi karama za Roho hizi ambazo zinawekwa kanisani hizi hazikuwagi kundi la washupavu wa dini, hapana. Sio za wajuaji, ni Mungu mwenyewe ndo anazitaye, anazitengeneza, iko automatic na hakuna mwenye atabadilisha hilo hadi unyakuo. Sio kundi la ushupavu, bali kweli ni karama za Roho kanisani halisi. Shabana, tuone. Nilikuwa sharuka. Bali kweli ni karama za Roho kanisani. Nabii anasema hiyo ni kweli, kuliweka kanisa. Kama kanisa halisi lilikusudiwa na Mungu, limejazwa kweli na Roho Mtakatifu, kama dhambi ingeonekana kanisani. Unasikia huku Branham anavyosema. Kama kweli kanisa yako wewe unasema kwamba ni Mungu ndo alikwambia uweke kanisa, kama Mungu ndo alikwambia uweke kanisa, hizi huduma lazima ziwe kanisa, zifanye kazi. Sikia Branham vizuri anavyosema hapa, batu batasantire hapa na hiyo ni kweli kuliweka kanisa. Branham anasema kuliweka kanisa wapi? Katika utaratibu, kuliordone kanisa linasimama. Na ndio maana unakuta leo hii hawa watu ambao wanasikiliza sikiliza maaudio ya nabii, uenda angalia makanisa yapo, mambo mengi iko naachiliwa mkanisa ya kizehebu ya kipagani. Tunasikia vizuri, vya mingi wanaachilia ambavyo Branham hajasema, na ndio wanasema eti kwamba sikio kwa mdomo, mdomo kwa sikio. Waenda angalia kao bimamesha ndio vinajaa mkichwa, bimaperika ambavyo viko tofauti na nywele yake. Angalia nguo zenye wanavaa za kutamani, za kubana. Utaona anavaa nguo ni ya mrefu, lakini yote inabana mwili wote. Dada wewe hawezi kumwangalia mara mbili, utaanguka. Sio kweli? Badada, si tunasema vile tunaona, vile tunaishi. Branham anasema lazima uhubiri kenye unaishi na kenye unaona, ndio mhubiri wa kweli. Na ndio maana alikuwa anampenda Neville. Alikuwa Branham hakumpenda Neville kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Alimpenda kwa sababu alikuwa anaishi mahubiri yake. Sasa sisi tunahubiri vile tunaona, sio vya kuimagine, sio vya mwakili, vya kuwaza. Tunasema vile tunaona. Waende waangalie. Mimi nakwambia kanda haiwezi ikatoa dhambi hata siku moja. Na hautaonaka mkanisa ya kanda batu banasimama hivi wanaomba msamaha, banatubu dhambi na wanajaza mazambi. Nakwambia ukweli.
Mimi nakwambia ukweli. Na wakanda wanajua hivi. Batakaa miaka na miaka, frère, tunasikiliza tu kanda, tunasikiliza Branham tu frère. Na anaanguka. Sio kweli? Hakuna bana bafre banaanguka na wake za watu kule, wanaenda sana na wapagani na wanasikiliza kanda. Washatubu wapi? Na ushasikia nani mwanatubu? Hakuna hata umoja. Ni hapa pale frère, sikio kwa mdomo frère, mdomo kwa sikio frère. Na anazala nje ya ndoa na mke wa watu mpagani. Na anakuja kusikia na frère, bachungaji bashachoka frère. Bachungaji bashachoka frère. Amwangalia wanasema wachungaji bashachoka. Anaangusha, niambia uliniona mimi naanguka na mwanamke wapi? Lakini ona kule anazaa pale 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 pale, anajaza mpagani na analeta, ataenda atanyakuliwa. Bongo. Tuko jinsi ya kutengeneza dhambi ya uzinzi. Unajifariji jifariji, utabakia. Nachezea ujumbe wa nabii wewe. Nafikiri ujumbe ni ushabiki. Branham alisema sitaki huu ujumbe ambao nimeleta sio kwa ajili ya kujiunga na mie Branham. Sikuleta kamwe, siwaletee watu ujumbe ili wanifuate au waanzishe shirika fulani au dhehebu fulani. Branham ndo anasema hivi, kamwe siwaletee ujumbe huu kusudi mkajiunge na mimi. Unasikia vizuri? Mjiunge naye Branham yuko wapi sasa? Branham yuko wapi? Mjiunge naye. Nakwambia makusanyiko yote ya kanda hawakwagi natengeneza tena mazambi. Mimi nakwambia ukweli. Chunguza hivi ninavyosema, wanajua ni kweli. Uone mdada anasimama mkanisa hivi, nataka nitengeneze maisha yangu. Bongo hawapo. Na ndo kufa ile vile. Lakini mhubiri akisimama hapo chini ya Roho Mtakatifu, Kenya atasema kitagusa dada kule, kitagusa ndugu kule, na ataomba nafasi ya kutengeneza, ya kuomba msamaha. Sio kweli? Acha we, Branham alisema Mungu kama angelitaka jua lihubiri, jua lingehubiri, lakini hakutaka vyote. Alisema alitaka nani? Mwanadamu. Mungu ndo alisema kupitia Branham. Mungu ana uwezo, angelisema kwamba jua ndo itakuwa inahubiri mkanisa na ingefanya. Lakini vyote alikataa, akasema mimi nachagua mwanadamu ndo atakuwa ananiwakilisha duniani. Sio kweli? Yesu alipokuja hapa, alikuja ni hewa, hakukuwa mwanadamu. Musa alikuwa nani? Hakuwa mwanadamu. Branham hakukuwa mwanadamu. Niambie nani mwingine ambaye hakukuwa mwanadamu? Nani? Elia hakukuwa mwanadamu? Adamu hakukuwa mwanadamu? Ibrahimu alikuwa nani? Alikuwa malaika? Hizi roho hata kama ni iko sawasawa na serpent, tutaziponda. Hata kama ni roho ambayo ikufaki, tutaziponda hadi zipate majeraha. Branham anasema hizi ni karama za roho ambazo Mungu anaziweka kanisani. Hizi hatujaingia kwenye mafundisho hatujaingia kwenye kitabu cha Waefeso. Utasikia Branham gisa na décortique, gisa anaweka detail ile kitabu. Utasikia nabii anavyosema. Msumari mmoja ambao anautoa hapa. Hizi msichezee hizi huduma hizi. Tunasikia hizi hapa. Hizi hapa ndo zinapatia waamini Roho Mtakatifu. Hizi hapa ambazo Mungu aliziweka. Hizi ambazo ziko hapa zenye unaweza ukadharau, hizi ziko hapa ndo zinapatia kusanyiko Roho Mtakatifu. Kwa sababu hawa wanashota kwa nabii ndo wanapatia watu hawa. Hakuwezi kuwa mtume feki wala nabii feki, walimu feki, mchungaji feki au mwinjilisti feki ambaye akukopi kwenye kuku hao wa kweli. Inabidi kwanza kuwe kweli. Kama ni hivyo basi tuvute ile andiko ya Biblia yenye ilisema hivi vyote. Twende polepole. Nataka nikwambie kitu kimoja. Na ndo uangalie sasa, eti hii kusikiliza kanda hii haikujatosha. Kusema hivi nasikia ndugu Branham nasikiliza kanda prrr, kuanzia Kwa nini sisi madhehebu kuanzia sura ya kwanza hadi ya mwisho hayatoshi? Tuwasikia vizuri, lazima pawe mwalimu wa kuelewesha wewe. Oh, si hatuna haja ya kueleweshwa, tunasikia bongo bongo. Branham hakukuwa wanamuuliza maswali. Swali muuliza maswali. Hatuna jumbe maswali na majibu. Na ndoa yenye alikuwa na Branham alive hivi. Wanamuona kama gisi mnavyoniona hapa. Lakini walikuwa wanamuuliza maswali, hakuyajibu. Anasema ndugu Branham, kwenye ndoa na talaka ulikuwa umesema hivi. Akasema hapana, mwenyelewa vibaya. Anarudilia tena kuwa na ndoa yako na Branham sirtere. Kifula wewe mwenye umuone unaanza sikiliza hii kanda hii. Utakosa kuwa na confusion wewe. Benye balikuwa na Roho Mtakatifu kipindi cha nabii walikuwa na confusion. Kifula wewe tena Mwafrika. Hey. Kula yako mama matilapia huko. Tunasikia vizuri. Kula yako manyama ushibe na machakumi uwe na kula. Sije ukaingia kwenye mambo ya kilindi. Utaangamia. Ajabu kabisa. Yeah. Ona gisi batu wa frère mwingine hapa namuuliza, anambia frère, hivi nataingia kwenye maombi. Nikamuuliza ni maombi ya saa 9 ya mchana. Iko huku Ulaya huku. Nikasikia ona. Ajabu kabisa. Anaelewa vile. Branham alisema tukiwa huku Marekani saa 9 ikifika tuwe tunaomba. Tunaona watu kisha wanajichanganya. Na ile maombi Mungu asikia hata kamoja. Unakataa mwalimu wa kufundisha neno wewe, utaangamia. Na ndio mwanachukua nabii Branham alisema hivyo saa 3, saa 6, saa 9. Si ndio alisema? Mimi nakwambia bataelewa vibaya. Anaenda magoti saa 9. Anaenda saa 9 kwenye magoti. Eti Branham alisema kila saa 9 na saa 6 na saa 3 tuwe tunaenda wapi kwenye magoti? Alisema ni masaa ya wapi? Mpate mwalimu wa kuwafundisha. Ajabu. Yo. Haiko confusion hiyo. Na anashikilia hapa, mimi nakwambia niko mbele za Mungu. Yesu ule pale. Mungu asikie yale maombi ni zero. Yote ni zero. Unaomba vibaya, masaa mabaya. Mungu asikie hata kamoja. Angalia Daniel, aliomba masaa gani? Yale yale ambayo Mungu alikuwa anawaambia ya kusema nini, ya kuomba, ya kule kwao, hapana kwetu huko Afrika ama Marekani. Tunasikia vizuri. Na ile ananiambia friend, tutaongea baadaye friend, nataenda maombi. Nikamuuliza ni maombi ile ya mnyororo ya saa 9 eti yeye. Hiyo. Anaenda kumaombi. Unaamka usiku, usiku wa manane ndo unaenda kumagoti. Hapana mchana hii ya huku Marekani, ona. Haiko confusion ile. Lakini kama ungelikuwa na mwalimu mwenye anakufundisha neno vizuri, usingekuwa na mimi narudilia kanda tena. Mungu asikilize yale maombi, anaenda bure. Wewe. Bainyora, tuko na bainyora. Anafikiri akiomba ile saa 3 saa 6 ya mchana ya Marekani eti kwamba Mungu bongo, Mungu hakusikii. Unaomba vibaya, unaomba masaa ambayo Mungu hakusema. Tunasikia vizuri? Mungu hakusema yale masaa ni bongo. Ya huku kwetu Marekani bongo. Eti kitu tukiamka asubuhi saa 3 tunaenda kumagoti bongo. Branham sio kundi la washupavu. Sio kundi la ushupavu, bali kweli ni karama za Roho kanisani. Hiyo ni kweli. Kuliweka kanisa kama kanisa halisi lilikusudiwa na Mungu, kama kanisa halisi.
Kama sie hapa tulikusudiwa na Mungu kuwa na kanisa, lazima hizi karama zifanye kazi mkanisa. Siki, kama kanisa halisi lilikusudiwa na Mungu, limejazwa kweli na Roho Mtakatifu, kama dhambi ingeonekana kanisani, ingekuwa kama Anania na Safira wengine. Wakati kanisa halisi, ningetaka kuingia katika moja, niwaone wanawake wote wanaume chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Unasikia Branham? Ndo kanisa ya kutafuta hii. Sio kuingia kanisa tu kwa sababu ni ya ujumbe, wanaweka picha ya Branham, wanaweka picha ya Hoffman na niwe hapa na kimsalaba wanaweka eti kwamba na wewe unaenda kuingia ndo ifanane kama na Branham Tabernacle. C'est faux. Wengine pale ni kiini macho. Hii ndo kanisa ya kufuata hii, ambayo inawarudisha mtindo wa kale wa kimitume, ambako wahudumu wanapiga neno la Mungu, dhambi zinaonekana, karama zinafanya kazi, zinafunua dhambi za watu kama Anania na Safira. Branham anasema hiyo ndio kanisa halisi. Unasikia vizuri? Haiko mia Branham ndo anasema. Hiyo ukiiona hiyo kanisa hiyo, ingia pale. Hapana makanisa ya masheria sheria ambayo viko kinyume ya neno. Bongo. Unaona mtu anatoka kwao kule na analeta masheria vya kimila, ndo anataka aviweke kwamba hiyo ndo neno. Eti baadaye ndio anasema friend, yule anakuwa anasimamia neno. Kumbe ni vya mila. Sio kweli, tutavunja vyote. Mashetani hiyo. Toa vyote vile. Tunataka neno la kweli jinsi Branham anavyosema. Kanisa halisi ni lile ambalo linaheshimu neno lote. Kama kanisa halisi lilikusudiwa na Mungu, Branham huyu, limejazwa kweli na Roho. Kanisa ambalo liko na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni neno, linaheshimu neno, limejazwa kweli na Roho Mtakatifu. Kama dhambi ingeonekana kanisani, huko nasikia vizuri, hapana kuficha dhambi. Unaona watu wote kanisa wote ishajua kwamba frere ndio iko anaanguka anguka na badada mkanisa, watu wako na mchungaji iko pale kipofu tu anaacha tu kwa sababu anakuja kumpa chakula shetani. Kanisa halisi ambalo limejazwa na Roho Mtakatifu likiona dhambi inaingia kanisani kama Anania na Safira. Paulo nani Petro aliwaacha. Petro hakuwaendea. Akasema nyie mko nadanganya Roho Mtakatifu pale pale mwende muziki. Maandiko inasema na Yerusalemu yote ikatikisika. Unafikiri ni mchezo wewe? Kama dhambi ingeonekana kanisani hii dhambi ingeonekana kanisani, wanani ambao wangeisema hii wazi? Wanani ambao wangeisema? Kama dhambi ingeonekana kanisani, ingekuwa kama Anania na Safira wengine. Unasikia? Wakati kanisa halisi ningetaka kuingia katika moja. Branham anasema hizo ndo kanisa za kushiriki, za kuwa mwanamemba, kuwa mshirika wa hiyo kanisa. Désormais, dorénavant, usithubutu kuingia kanisa yoyote, hata kama inajiita ni kanisa ya Zoe Tabernacle. Oh, sijue nini tabernacle. Oh, si ndo wa hivi wa kanisa, hivi ndo wa wale Branham Tabernacle. Bongo, hiyo yote ni makini macho. Tafuta ambazo iko na karakteri ya hivi. Asema nabii. Sikie. Ningetaka kuingia katika moja, niwaone wanawake wote na wanaume chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kama mtu fulani alikuwa amefanya kosa fulani, Roho Mtakatifu anasimama papo hapo na kulifunua. Mtu kama angelifanya kosa, hapana, nilifanya kosa nyumbani, wewe unajua kenye nilifanya kosa, frere anajua kenye nilifanya kosa nyumbani, kila baadaye wewe tena ndo anaenda kuisema mkanisa. Hii kwa sema Bwana anaje, frere, mbona tutengeneze? Ulipiga mke wako, tengeneze, ulikuwa unatukana mke wako. Sio kweli? Hii kwa sema Bwana wa jeshi, uko mnafiki. Ile ni ya bongo. Tunasikia vizuri? Haiko karama ya Mungu, ni ya bongo. Tunataka Mungu akufunua vile ambavyo mtu mwingine havijui.
Nakwambia usikilize hapa. Ndio maana unakuta makusanyiko yetu karama za kweli hazifanyi kazi. Hii ndio shida. Watu wanakuwa wanachukua kama mimi nilianguka na mwanamke kule, ndo anakuja kutabiri mkanisa. Hapana, ile ni ya bongo hiyo. Tunasikia vizuri? Mungu anakuaga na ndo sikia na Branham ndo yuko anasema vizuri, na ndo karama za kweli hizi. Hapana zile zile mlikuwa nazo za zamani za bongo. Mungu kwanza iko anabembeleza mwana, iko anabembeleza kwanza. Hii Mungu gani huyu? Sikia, nabii anatoa mfano. Kama mtu fulani alikuwa amefanya kosa fulani, Roho Mtakatifu anasimama papo hapo na kulifunua. Hii ni kosa ambayo ulifanya peke yako, mwingine hakuwepo. Wewe ukienda kanisani na hiyo kosa hiyo, wewe kuingia kanisani, Roho wa Mungu anashuka, anainkarne mtu, anakupambanua, anasema Fremboto, ulikuwa sehemu fulani, ulifanya kitu fulani, ulikuwa unavaa nguo fulani. Ndo karama ambazo tunataka mukanisa. Branham waseme aje? Mimi nakwambia kwa mfano mkiwa wageni, hii ikifanyika hii, hata amini. Hata amini ule mgeni. Branham ndo alisema, hata amini. Paulo ndo, kwa Paulo tena ndo mwenye alianza. Je, akija mgeni akikuta haya mambo yanatimia, hata amini, hata sema kama mko na Mungu. Lakini ikiwa shagalabaga atasema wewe mko wa nani? Wenda wazimu. Unasikia vizuri? Anaita Roho wa Mungu wenda wazimu. Kwa sababu gani? Mlikosa utaratibu wa neno. Sio kweli? Paulo ndo alianza kuvisema hivi. Branham akaja kushindilia. Branham anasema papo hapo na kulifunua, ingewabidi kujitakasa. Kutaingia mwenyeko na dhambi. Lakini leo wanaingia kiolela hivi. Kanisa za ujumbe vinakuwa ni viota vya kila ndege mchafu. Kanisa za ujumbe viota vya kila ndege mchafu. Twende tuchunguze makanisa sasa. Bambi mameshe banaingia, mama kola banaingia. Mui message hii. Angalie dada iko mweusi lakini vimapelike vinaenda weka vya ruze, vingine vya jaune, vingine vya kahawia. Unaviwekea nini? Pepo ya kuzimu. Sio kweli? Makanisa ya ujumbe leo isha achilia neno, hailiheshimu tena neno. Zero. Vitu ambavyo viliitwa dhambi zamani leo inakuwa ni neno. Mungu anabadilika. Pense yangu haiko hapa, niliona tuanzie hapa, mia yangu iko hapa 241. Sikia. Ingewabidi kujitakasa. Hizo ni karama za Roho kanisani. Sikia Branham. Mungu, tutumie kanisa kama hilo, tutumie moja kama hilo. Unaamini jambo hilo? Kristo yeye amekufa, yu hai. Yeye alikuwa uvipi? Alimwambia mwanamke pale, unasikia? Mwanamke nani ule? Kisimani. Akumpambanua. Yeye alimwambia yule mwanamke pale kisimani, nenda kaniitie mume wako. Eti mimi sina mume, umesema vizuri. Na yule ambaye ulikuwa na yeye ni wangapi? Ni wasita. Na ni kweli haiko mume wako. Hakusema kweli. Hakumpambanua. Branham anasema tunataka kanisa ya hivyo. Sasa Mungu tutabakia tu kusoma soma hivi. Si Branham huyu. Na wao walisema kwamba mkiwa waaminifu kwenye hili neno, muombe kenye mnataka, nitawapa. Tupatie hiyo kanisa ya kweli. Hatutaki ile masheria sie. Eti kama hakuwa nasikiliza hivi na vile, au yani hapana, hatutaki vile. Tunataka mwenye hata amini neno, huyo ndio incredule. Sikia Branham huko.
Hizo ndizo karama za Roho. Branham, wewe Mungu tutumie kanisa kama hilo, tutumie moja kama hilo. 241 inasema hivi. Yeye alisema wakati Mfarisayo alipomuuliza kuhusu ishara, yeye alisema, enyi kizazi cha zinaa, mnatafuta ishara. Tuonyeshe ishara ya kizazi cha zinaa. Hiyo ni kweli, kizazi kiovu na cha zinaa. Akasema wataipata hiyo ishara. Hakuwaambia wataipata, kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo ya nyangumi siku tatu usiku na mchana, na ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku tatu mchana na usiku. Bali elewa, si walikuwa wanataka ishara, akawaambia hii, bali elewa. Yesu. Nabii anasema wataipata hiyo ishara, kizazi hicho kiovu na cha zinaa. Ni lini kulipata kuwa na kizazi kiovu na cha zinaa kuliko tulicho nacho sasa? Unasikia huko eh? Hakuna kizazi cha zinaa, cha uasherati, cha uzinzi kuzidi hiki ambacho tunaishi. Sio kweli? Branham huyu. Kwa hiyo yale ambayo Yesu alikuwa anasema yale, hakukuwa anaongelea kuhusu wakati ule, ni wakati wa mwisho leo. Tunasikia vizuri? Ni lini kulipata kuwa na kizazi kiovu na cha zinaa kuliko tulicho nacho sasa? Branham anaendelea, ni lini kulikuwako na dhambi zaidi? Leo kuko dhambi zaidi kuliko nyakati zingine zote. Sio kweli? Leo unaangalia hata Facebook ili wapate viewers za pesa hadi waweke vya hivyo vya uchafu uchafu hivi. Sio kweli? Hata maigizo ambao wapagani wanaigiza hao wa Tanzania na wa Nigeria wapi, wao watoto wa shetani wenye pepo za tamaa kama na vile wanavyowaita, kama baba yao nyoka ambaye alikuwa ni mnyama. Watoto wa shetani jinsi walivyo na tamaa hiyo mbaya, wanajaa. Hautaipenda kama mko hivyo hivyo. Mapepo, uzinzi, sanaa, zinaa, wanacheza hizo sanaa zao za uzinzi. Oh, sijui mimi natafuta maisha. Unaenda tafuta maisha hadi uvue nguo. Uko shetani. Na baadaye unasema eti mimi niko kioo cha jamii, nafunza, natoa elimu. Wewe unatoa elimu, wewe unavaa kaboka. Ndio unasema eti unatoa elimu. Tena baba yako ndo anaenda kukaa kutivia na kuangalia hivi. Uko na akili wewe? Shetani. Kizazi kiovu na cha zinaa. Na wazazi wako naangalia watoto zao tu, watoto wao wanawaona hivi tu. Wasichana wanabusiana busiana kiolela olela. Mapepo. Na utaangalia wale wote vile? Jumapili wanaenda kanisani, wengine wanaenda msikitini, ni wanani? Waislamu. Sio kweli? Waislamu zamani ungekuta mtoto wa Kiislamu anacheza cheza mapicha za kubusiana, mtoto wa Kiislamu. Leo hawaifanyi. Uislamu wao ulienda wapi? Mapepo. Wanaikalia tu kutafuta pesa. Mashehe wenyewe wazinzi. Na baadaye wanakuja, sheria, mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo ninaweza nikaongeza hata wake wawili wanne wote naweza chukua, maana sheria zetu za Kiislamu zinaturuhusu kuwa na wanawake wengi. Ni wazinzi nyewe wote, mtaenda kuzimu nyewe wote kumoto. Tunasikia vizuri? Mtaenda kuzimu. Branham anasema hakuna kizazi ambacho kina dhambi nyingi kuliko hiki. Ni lini kulikuwako? Kulikuwako? Ni lini kulikuwako na dhambi zaidi? Tunao watu wengi zaidi juu ya nchi sasa hivi. Wanatuambia kadiri ya watu wengi duniani sasa hivi waliopata kuwa duniani tangu Adamu wako duniani sasa hivi. Unasikia huko?
Yaani watu ambao tuko nao, idadi ya watu ambao tuko nao leo ulimwenguni inazidi kipindi cha Adamu. Na maandiko yanasema zaidi watu walivyokuwa wanaongezeka kwenye uso wa nchi, ndio dhambi zilikuwa zinaongezeka kuwa nyingi. Na ndio ilikuwa kipindi cha Nuhu hicho. Sasa leo ni zaidi. Mweke shingo sawa, ona anaelewa. Nabii anasema hiki ndicho kizazi kile kiovu na cha zinaa. Hiki ndio kizazi ambacho Yesu alikuwa anakiongelea, eti kizazi cha zinaa ambacho kinatafuta ishara. Ilikuwa ni kwa ajili ya wakati wa Laodikia. Hiki ndicho kizazi kile kiovu na cha zinaa. Sikia huko, walawiti, upotovu, kila kitu kinaongezeka kwa maelfu na maelfu. Walawiti, haiko kweli? Ndoa za jinsia moja, walawiti, batoto ya shetani, roho za kuzimu. Ndio maana Branham anasema ye kuzimu leo iko hapa duniani. Yaani hapa duniani kuko watu ambao wanatembea, lakini roho za kuzimu zinakuja kufanya kazi hapa duniani, na baadaye zikitoka zinaenda kuzimu, muprizo. Walawiti, upotovu, kila kitu kinaongezeka maelfu na maelfu. Kila kitu, kila idara ya uovu inaongezeka maelfu na maelfu. Uasharati leo hivi tena uzinzi haonekani kama ni dhambi tena kwa watu, wanaona inakuwa ni kawaida. Na unakuta na kabinti wanakahoji kwa sababu aliachana na boyfriend wake, wanaachana tena, anatafuta mwingine, anaenda kwa huyu, ule naye anaenda tafuta mwanamke mwingine, eti tulikuwa wachumba tu, tulikuwa wachumba tu, hakukuwa mke wangu. On kizazi kiovu cha zinaa. Bazinzi bote zile roho vile wakifa ni kuzimu. Tunasikia vizuri. Mungu angalie eti kwamba wengi watakufa. Kipindi cha Nuhu kulipona wangapi? Wanane tu. Wanane, wengine na wenye walikuwa mimba, na wenye walikuwa nazaliwa kwa hospitali, na wenye walikuwa bote kumoto. Walienda na maji. Chezea Mungu, hasira ya Mungu wewe. Sio kweli? Mwenye aliua Waisraeli kisha wewe mpagani. Misri hakuwaua. Oh, wakati malaika wa kifo alipofika kula akamwambia, chie tena hatuko kwenye injili ya kutahiriwa. Ni kuweka sasa hivi ni kuweka damu kwenye nini? Kwenye muhimu ya mlango, kwenye lento pale. Kupaka rangi pale ili malaika wa mauti asije akaua familia yote nzima. Na Branham anasema kulikuwa wengine walipuuzia. Na mwenye alikuwa anaenda atangaza yule kuhani, anaenda ambia wenzake eti kwamba waweke damu, lakini kwake hakuweka. Unasikia huko? Branham alisema malaika alifika na kuua. Hata kama ulikuwa ushatahiriwa. Ndio leo tuko na wahubiri wengi wa kuambiana habari za Roho Mtakatifu, lakini yeye hana kitu. Siki kinaongezeka kwa maelfu na maelfu. Makanisa yakianguka, makanisa dislocation des églises, yanavunjika vunjika makanisa, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wasiopenda walio wema, wenye mfano wa utauwa kama alivyosema Roho, huku akikana nguvu zake. Nasikia huko ao nao ujiepushe nao. Unaona, Biblia ilisema ujiepushe nao. Tunaishi katika siku hiyo. Sasa kumbukeni, sikia Branham anakuambia, anatupa note bien hapa. Kumbukeni, maintenant souvenez-vous, Sasa kumbukeni, kunao watu wanaozunguka wakisema ninazo nguvu za kuwaponya. Jamaa huyo anawaambia uongo. Unasikia? Frere, ulia ubebi mikanja no minyaka ya kule bongo. Hakuna aliye na uponyaji wa kiungu. Tunasikia vizuri? Frere, ule ana etuli. Acho kiumba minyaka ule anafukuzaka mapepo bongo. Hakuna. Branham anasema ukimwona mwenye anasema hivyo ni muongo. C'est un menteur. Ninazo nguvu za kuwaponya. Jamaa huyo anawaambia uongo. Yeye hana nguvu za kukuponya. Kristo tayari amefanya hivi. Unasikia watu waliofunzwa neno. Kalvari ilimaliza kila kitu, kila kitu Kalvari. Kristo tayari amefanya hivyo. Lo, kwa kukiri dhambi na kadhalika. Na kasisi fulani ama mhudumu akikusamehe dhambi zako, la Bwana, dhambi zako zimesamehewa tayari. Wakati Kristo alipokufa msalabani, yeye alisema imekwisha. Ati nini? Mpango mkamilifu, kila kitu. Kristo alifanya hivyo pale msalabani. Umeokolewa tayari. Kila mwenye dhambi ameokolewa, bali hautakufaa kitu mpaka ukubali. Unasikia Branham? Kukubali uponyaji hadi ukubali neno lake linavyosema. Kukubali kama wewe hauna dhambi na kama umeokolewa, hadi ukubali ule msamaha. Na msamaha wa leo ambao umetokea Kalvari ni ujumbe wa wakati. Uamini ujumbe ambao Branham aliuleta, ambao mimi naunukuu sasa hivi, ndio utaonekana kama wewe umeokolewa na umeshaponywa. Tofauti na hivyo, bado wewe ni mwenye dhambi. Sawa? Oh, nasikia jamaa fulani eti ana nguvu za kuponya. Bongo. Wewe ule mchungaji ndo anakuaga anaombea watu bongo, mwambie uko muongo, uko shetani, muongo. Tunasikia vizuri. Na Bwana bariki hao machache. Namaliza. Tusimame. Bwana frère. Nicheka muro. Saa kenda frère. Hii message hii batu wasitudanganye. Maombi sio ya huku, sio mchana wa Marekani, ni usiku wa Marekani ndio unafanya maombi ya mnyororo. Ndio Branham walikuwa naomba usiku, ndio wanaunganisha masimu kila sehemu, anaamusha watu Branham akaita ni maombi ya mnyororo. Ilikuwa ni walikuwa naomba usiku, wakichukua masaa ya Yerusalemu kule asubuhi, huku ni usiku. Sio masaa ya mchana ya Marekani. Watu watafundishwa aje? Kama hujui, chukua kenye mwingine anajua. Tunaweka mavirigile kwenye neno la Mungu. Chabu kabisa. Na mimi hapa hivi naweka mkato kwa sababu najua kesho mwingine atakuwa anajua ka kitu fulani na kachukua na kaweka. Lakini tusisimame pale pale tu tuliambiliwe hivi, tena vya bongo. Tena watu hawakuelewa. Ajabu. Tuko stop hapo. Tunaishi.